Kutoka Dar es Salaam sasa tujiunge na mwenzangu BMJ Muriithi kukuletea habari zaidi za dunia.
Familia za watu sita waliouawa hivi leo katika shambulizi lililotekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabab katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, zinaendelea kuomboleza. Washambuliaji hao walilenga jengo la serikali ya mtaa. Mashahidi wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba zaidi ya watu 16 walijeruhiwa kwenye shambulio hilo na huenda idadi hiyo ikaongezeka. Haya yanajiri siku chache tu baada ya shambulizi la bomu la kwenye gari kusababisha uharibifu kwenye jengo jingine la serikali mjini humo, licha ya kwamba hakuna aliyedai kuhusika. Mara kwa mara kundi la Al-Shabaab lililo na uhusiano na kundi la kigaidi la Al-Qaida hutekeleza mashambulizi katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, na sehemu zingine za nchi. Watu waliojihami wameshambulia makao makuu ya shirika la mafuta la serikali mjini Tripoli, Libya. Milio ya risasi ilisikika huku maafisa wa usalama wa serikali wakifika kwenye jengo hilo lililo katikati ya mji wa Tripoli. Shahidi mmoja amesema kwamba mwenyekiti wa shirika hilo Mustafa Sanalla ni kati ya watu walionusurika na kuokolewa kutoka kwa jengo hilo. Waokozi walifika na magari ya kubeba wagonjwa katika sehemu hiyo na kuanza kuwapatia matibabu watu waliojeruhiwa. Polisi nchini Ufaransa wamemkamata mwanamume mmoja anayeshukiwa kuwashambulia na kuwajeruhi watu saba kwa kutumia kisu mjini Paris jana Jumapili. Wanne kati ya majeruhi hao wako katika hali mahututi. Shambulizi hilo lilitokea karibu na ukumbi wa sinema kaskazini mashariki mwa Paris, na mashahidi wamesema kwamba mtu huyu alikuwa na kisu na kipande cha chuma mkononi. Na matokeo ya awali katika uchaguzi wa bunge nchini Sweden yanaonyesha kwamba chama cha Wademokrat ambao wanataka nchi hiyo iondoke kwenye muungano wa Umoja wa Ulaya na kusitisha uhamiaji kinaelekea kuwa moja ya vyama vitatu vyenye umaarufu mkubwa zaidi nchini humo. Kiongozi wa Wademokrat Jimmie Åkesson alitangaza ushindi wa chama chake katika mkutano uliofanyika jana usiku.